Karibu sana mfuatiliaji wa ukurasa wetu, na hivi leo tunakupitisha tena tukiwa tunaendelea kuangazia profile ya wachezaji mbalimbali ambao wamekuwa wakihusishwa kuja kucheza soka la kulipwa nchini na wale ambao wamekwisha kuja. Leo tunamwangalia mlinzi wa kati Mohamed Ouattara ambaye ni raia wa Cote d'Ivoire ama Ivory Coast, ambaye mpaka hivi sasa kwa taarifa tulizonazo na ufuatiliaji tuliofanya, asilimia 90 mambo ni mazuri sana kujiunga na klabu ya Simba, na wakati wowote mmoja wa mabeki ambao watatambulishwa kujiunga na klabu ya Simba ni Mohamed Ouattara. Huyu ni mchezaji ambaye alizaliwa Juni 28 mwaka 1999. Unamuona ni kijana mdogo ana miaka 23, mlinzi wa kati ambaye anatumia zaidi mguu wa kulia kwa utimamu zaidi ama kwa uhakika zaidi, lakini kama nilivyosema, Msimbazi wao mambo yao ni mazuri, wanasubiri kwa hamu, wale mashabiki wa Simba wanasubiri kwa hamu na gamu kumpokea kijana huyu ambaye kiasi chake cha uhamisho kikitajwa takribani dola za Kimarekani 140,000 mpaka 45,000 dola hizo, fedha nyingi karibia ambazo zinatajwa kumnasa mchezaji huyo kumleta ndani ya kikosi cha wekundu wa Msimbazi. Na anacheza katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya pale Sudan. Na ikumbuka alijiunga na klabu ya Al Hilal Omdurman Oktoba 27 mwaka 2020 akitokea katika klabu ya Wydad Casablanca kama mchezaji free, yani free agent. Na nikukumbushe tu mtazamaji na mfuatiliaji wa ukurasa wetu ni kwamba kabla ya kujiunga na klabu ya Wydad alikuwa akicheza katika klabu ya Nadar Zemamra ya nchini Morocco ambao alijiunga nao Juni 30 mwaka 2020 akitokea katika klabu ya Wydad ambayo ilikuwa ni kama mkopo sasa pale. Kwa hiyo alitolewa kwa mkopo na alivyorudi kukaa muda mrefu sana kuendelea kukipiga katika klabu hiyo na akafanikiwa kuondoka katika klabu ya Wydad Casablanca, moja ya klabu ambayo pia kocha wa hivi sasa wa klabu ya Simba anatajwa alipita pale na alifanya kazi kwa pamoja na mlinzi Mohamed Ouattara. Kwa muda wote amecheza mechi 18 katika mashindano ya kimataifa ya CAF kupitia mashindano ya ligi ya mabingwa barani Afrika, alikadhalika kombe la shirikisho na michezo mingine yote ambayo iko chini ya CAF, akicheza michezo 18, lakini pia akicheza mara kama sita hivi na vile kwa maana ya michuano ile ya ligi alivyorejea, kwa maana ligi kuu ya soka ya Morocco pamoja na kombe la Coupe du Trône mara moja akiwa na timu ya Wydad akifanikiwa kufanya vizuri na kulibeba kombe hilo. Jumla akicheza mara 25 katika klabu hiyo ya Wydad na akaondoka zake na kuelekea katika klabu ya Al Hilal Omdurman. Ameshinda Botola, ligi ya Botola mara moja akiwa na klabu hiyo ya Wydad Casablanca. Kwa hiyo alinyanyua kwapa, unaona ni mlinzi wa makombe huyu akinyanyua kwapa, lakini akaelekea katika klabu ya Al Hilal Omdurman ya Sudan ambapo pia walifanikiwa kuchukua kombe la Sudan Premier League mara moja. Unaona hiyo pia ni faida ambayo amenufaika nayo tangu amejiunga na klabu hiyo, lakini hajawahi kucheza timu ya taifa katika mchezo unaotambulika kama mchezo wote, na akiwa na klabu ya Al Hilal Omdurman amefanikiwa kucheza michezo 17 pekee katika kikosi hicho. Unaona mmoja wa wachezaji ambao wanategemewa hivi sasa katika kikosi cha Al Hilal hasa katika idara ya ulinzi wa kati. Mara nyingi anapenda zaidi kuvaa jezi nambari 17 ama 15, hizo nambari za jezi ambazo Mohamed Ouattara anapenda zaidi kuzitumia iwapo anapata nafasi ya kucheza. Na kitu ambacho kimeshawishi kwa kiwango kikubwa kujiunga na klabu ya Simba ama kutajwa katika harakati zote hizo ni kocha Zoran Maki ambaye alicheza naye ama alifanya naye kazi akiwa kule Morocco. Kwa hiyo unaona kabisa amekuwa na tamaa ama kiu yake kubwa ni kufanya kazi na mlinzi huyu mwenye nguvu na ambaye ana uwezo wa kucheza mipira ya juu, hasa ile mipira ya cross na mipira ya kona, na hata magoli machache aliyofunga akiwa kama mlinzi amekuwa akifunga mipira dead balls zile ambazo zinapigwa, basi yeye anaruka zaidi na kuzicheza. Bila shaka hiyo ndio taarifa fupi kuhusiana na mlinzi huyu ambaye mambo yake yameshakaa sawa, na kumbuka kocha wa Simba anahitaji kuziba nafasi ile ya Pascal Serge Wawa ambaye aliondoka ndani ya klabu, lakini wakati huo huo bado jambo kubwa kuliko ama jambo kubwa na muhimu zaidi ni namna ambavyo anacheza. Ni mmoja wa walinzi ambao wanasifika kwa kupiga pasi za chini, hasa mipira ile ya kuanzisha kama alivyokuwa anafanya Serge Wawa. Kwa hiyo pana shaka Simba wanapompata mlinzi huyo akikutana pale na Varane wa Bongo hapa unaweza kumuita mlinzi huyu kutokea pale Kongo anayekipiga katika klabu ya Simba, wanaweza kafanya vizuri zaidi penginepo kutokana na aina ya namna ambavyo wanacheza na namna ambavyo kocha wa Simba wa hivi sasa anapenda zaidi kutumia mfumo wa 4-3-3. Kwa hiyo katika ulinzi pale anaweza kuisaidia Simba. Tunamtakia kila laheri katika safari yake kuelekea Msimbazi, na mambo yakikamilika basi tutakusogezea pia mahojiano mbalimbali pamoja na yeye pia binafsi. Endelea kusubscribe Juma Ayo kupata taarifa mbalimbali za kimichezo na kuendelea kutufuatilia katika mitandao mbalimbali ya kijamii.